Hii ndovu ametusumbua kwa muda sana, na atanibomolea mlango gate kila siku. Hata anakuja hapa, mi niko mwisho ya hii fence iko hapa kabisa, ni kama hii manyumba yenu. Anakuja anakubomolea hata saa 11 mtoto akijitayarisha kwenda shule. Unaona ndio hiyo anataka yeye kutokea, sijui anataka kutokea aende hapo saa 12. Eh? Si tukisema wacha tufikie officers wakuje watusaidie, inakuwa shida kufika, na hiyo ni sababu ya barabara. Mpaka si tunatokea tunatoka tunaingia Sigenge tunaenda, alafu yeye aruka eh? Na sasa kama ako kwa upande ya shamba na wewe umeingia kwa Sigenge, tutasaidiana aje? Store ndio hii, nyumba ndio hii, ndio hata unafuruta kuingia Sigenge, tutasaidiana aje? Saa siku tatu watoto wetu walikosa kuenda shule Karaba, eh? Na ni sababu ya ndovu ndio iko kwa mlango, hataki kuondokea. Ukimulika na tochi ndio hiyo inakuja. Mpaka yeye mwenyewe unatoka kuingia kwa Sigenge, badala ya atoke aende aingie kwa Sigenge. Ofisa ndio hiyo afiki, wananchi peke yao ndio wanatokea. Tunalalamika sana sababu ya watoto kwa barabara hii yote, wanaenda Karaba usiku, ukurudi wanakutana na watoto kwa barabara. Mtoto ya mtu akikanyaga kwa barabara itakuwa namna gani? Nani atalilipa? Hata wengine saa hii hawalipwi, hata wenye anakuliwa chakula yao hawalipwi. Mtoto atasalipiwa?
Hata ukilipwa na mtoto yako ameenda, hiyo pesa ni ya nini?
Aya, hata ukilipwa tena mtoto yako utasalipwa, utasikia uchungu kiasi gani? Pesa isaidii, sio kama mtoto yako wakati anasimama. Ya pili, tuko na gate hapa, tuko na gate Kiraini, tuko na gate kwa Sami. Tunatoka huko chini mpaka hapa, ng'ombe yetu inaenda mpaka huko. Maji yenye tunatumia zaidi ni huko pande ya msituni, venye watu wetu wamesema tunataka maji huko. Sisi hatuna gate na tungewekewa gate kwa Mwaniki. Tulikuwa tumewekewa lakini baadaye ikafungwa. Hatukuelewa ni sababu ilitokana namna gani. Hatujui kama ni sisi wananchi tuko na maneno yetu. Sijui kama, lakini siamini kama ni officers wetu wenye alitengeneza kama wako na shida. Ni kama ni sisi wananchi tuko na shida. Na mimi ndio niko na shida saa hii sababu ng'ombe yangu natoka huko mpaka hii gate. Gate iko hapa, gate iko Kiraini. Mimi ndio niko na shida. Mnisaidie kiasi sababu nimeona nimeumia sana. Sasa hii ng'ombe inaenda katika mguu. Hawezi kwenda. Nyasi hakuna hapa, nyasi ni upande ile. Sina mengi, Mungu awabariki na mtusaidie mambo ya gate na mtuangalie mambo ya ndovu sababu ya watoto.